Katika kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, kituo cha malezi na makuzi kwa watoto na vijana TAG Tandala kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania kimewakumbusha wananchi kuendelea kutenda matendo mema kwa wengine ili kutekeleza amri hiyo kuu ya upendo. Akizungumza mratibu wa mradi wa watoto na vijana Isaac Filipo wa kituo hicho amesema shirika la Compassion International Tanzania limetoa zawadi ya nguo kwa lengo la kufanya matendo ya huruma kwa wengine na ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa malezi kwa mtoto na kijana ambao umeanza hivi karibuni kuhudumia watoto 198 kati ya 200 walioandikishwa. Isaac amesema kila mtoto wa kike amepata gauni, nguo ya ndani na soksi, huku mtoto wa kiume akipata suruali, shati au tisheti na soksi ambazo ni nguo za dukani, fashion ya kisasa na kwa kuzingatia saizi ya mtoto husika. Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa kamati ya kituo hicho Maulisia Sanga amesema malengo ya kituo hicho ni kuwalea watoto katika misingi ya maadili ili kuandaa kizazi bora cha baadaye kwa ushirikiano wa kanisa na wazazi. Mchungaji Joseph Kipukapuka alikuwa mnenaji katika ibada maalum ya kuweza kugawa zawadi. Amesema wazazi wanalo jukumu kubwa la kuhakikisha wanalea watoto wao katika maadili kiimani ili kuandaa kizazi bora cha baadaye. Kwa upande wake, mwakilishi wa jeshi la polisi kituo cha polisi Tandala na mchungaji kiongozi wa TAG Tandala wamekemea tabia baadhi ya wazazi kuwatendea vitendo vya ukatili watoto na kwamba ukibainika sheria itachukua mkondo wake. Akizungumza mgeni rasmi katika sherehe za kugawa zawadi kwa watoto wanaonufaika na mradi wa malezi kwa watoto na vijana TAG Tandala, diwani wa kata Tandala Daniel Hatanaka amesema watu waelewe kuwa huduma hiyo ni kutenda matendo ya huruma kwa wengine na wasibabaishwe na jina.
Wafiti watoto, unaruhusiwa kurudisha hizo nguo ili mtoto apate nguo zinazomfaa. Sawa jamani? Ukiona kama nguo hazimfai mtoto, hazijamkaa vizuri, unakuja kuniona mimi, tuna testi hapa hapa ili mtoto apate nguo ambazo zinamfaa. Sawa jamani?
Huduma hii imeanzishwa chini ya shirika la Compassion International Tanzania kwa kushirikiana na makanisa yote ya Kiinjili ulimwenguni kote mwaka 1952 na ilifika hapa nchini mwaka 1999 ambapo makao makuu yake yako Arusha, na kwa sasa shirika linafanya kazi na makanisa zaidi ya 550 katika mikoa 22 hapa Tanzania bara, na ilifika hapa Makete mwaka huu ambapo kanisa letu nalo likapata neema hiyo ya watoto takribani 200 wanafundishwa samani, watoto 200 ambao walikuwa wameandikishwa kwenye programu kuanza rasmi hapa kanisani ni tarehe 31 mwezi wa 8 2024, utume ukiwa ni kuwafungua watoto kutoka katika umaskini kwa jina la Yesu.
Kwa tukio hili, hasa kwa maneno yake, kwa sababu nakuta pale pameandikwa kinga ukatili kwa watoto, na hiyo ndio swala ambalo tunaendelea kila siku. Wazazi hasa wa kike ndio watu muhimu sana katika kulea watoto wetu.
Na moja ya jambo ambalo kanisa halitafumbia macho ni pale itakapotokea mtu yoyote anaonekana anamtendea vibaya mtoto, kanisa halitafumbia macho. Nashukuru sana kwa vyombo vyetu vya dola wako hapa, na wao ndio jukumu lao kubwa kuwalinda watoto ambao ndio hawa tunaambiwa ni taifa letu la kesho, na ndio askari wetu wa kesho, na ndio madiwani wetu wa kesho. Kwa hiyo Ikishaonekana kuna mtu anamtendea vibaya, anamnyanyapaa mtoto, tunaye, naamini tutakuletea, hatutamfumbia macho, na iwe ni mzazi au mtu yeyote. Kwa hiyo naomba tusaidiane kuhakikisha tunawalea watoto wetu vizuri.
Ipasavyo kuhusiana na watoto. Na katika masuala ya watoto yanataka ushirikiano wa hali ya juu sana, ushirikiano wa hali ya juu sana ili tufaulu. Lakini wakati huo huo neno la Mungu ni kiongozi kizuri, kiongozi mzuri wa kutusaidia sisi katika kuhusika na kulea au kushughulika na watoto wetu. Ni jambo la baraka kwamba ninyi wazazi mliopo hapa tunaungana katika jambo hili kwa kushirikiana na kanisa ili tufikie mahali fulani ambapo watoto watakuwa na namna nzuri ya kuishi.
Mchungaji ameitwa kuhubiri TAG, lakini sio kuhubiri. Tunakumbushana maneno ambayo yako kwenye vitabu vyetu, kwenye neno la Mungu na pengine mahali pengine mmewahi kuendelea kuyasikia. Sawa sawa jamani? Sasa matendo ya huruma hata Biblia yenyewe imeandika. Sawa sawa jamani? Muda mwingine tutaulizana maswali. Biblia imeandika au